Bwana Yesu asifiwe. Nawakaribisha wapenzi wasikilizaji na watazamaji wangu ambao tumekuwa tukiendelea mwaka jana na masomo ya Biblia, na somo lililopita lilikuwa linaitwa Ijue Biblia, lakini nikaelezea habari ya uumbaji, na mwaka huu nilitambulisha somo langu pia ambalo nitafundisha kwa kina zaidi, somo linaloitwa Mwanaume Shujaa. Nataka ninapoendelea na masomo haya ili upate kuelewa kwa kina mwanaume shujaa ni nani na mwanaume shujaa amepewa kitu gani katika maisha yake. Kwa majina anaitwa Kuhani Dr. Sefania Mafuru. Mimi ni askofu mkuu wa kanisa la Christian Pentecostal Revival Church Tanzania, lakini pia ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Madhabahu ya Neema lililoko katika jiji la Mwanza. Na wakaribisha sote tuweze kuungana pamoja katika masomo haya, na kama nilivyotangulia kusema yanapatikana katika akaunti ya YouTube inayoenda kwa jina la Kuhani Afundishaye GB Mafuru, na masomo hayo unaweza kuyapata pia katika akaunti nyingine inaitwa Inki au Injili Nje ya Kuta za Kanisa. Nikukaribishe tunapoendelea kujifunza, kwa sababu iko faida ya kujifunza. Maandiko yanasema kuna nguvu katika ufahamu. Unapofahamu unaweza ukafanya vizuri kama shujaa. Masomo yanaendelea, na kwa somo hili hapa linatokea katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 na ule mstari wa 12. Ni mstari ambao somo langu limejengwa mahali pale, na nitaendelea kukufundisha zaidi, lakini naomba nirudie kwa sababu msingi wa somo uko mahali pale, mstari ule wa 12 katika kitabu cha Waamuzi. Biblia inasema mstari wa 12, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Mahali pengine inasema shujaa wa Bwana. Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. Huu ni ujumbe wa Mungu kupitia kinywa cha malaika ambao ulikuwa unamwelekea shujaa, shujaa mwanaume, shujaa anayeitwa Gideon. Historia inaonyesha Gideon alikuwa kijana mdogo aliyezaliwa katika ukoo maskini, na alikuwa ni kijana wa mwisho kuzaliwa, na alikuwa amesikia historia ya Mungu alivyofanya matendo makuu katika taifa la Israeli enzi za mababu na mababu. Kwa hiyo Gideon alitambua ukuu wa Mungu na nguvu ya Mungu na matendo yake makuu. Lakini nyakati hizo kulikuwa na nyakati ambazo sasa zilikuwa zimepita maishani mwake, na Gideon alikata tamaa kabisa. Gideon alipoteza mwelekeo, akaanza kuamini na kutambua ya kwamba Mungu hawezi kuwakumbuka, Mungu hawezi kuwasaidia. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango na Gideon amtumie kama shujaa wa taifa la Israeli, na pamoja kwamba mazingira hayo, lakini Gideon Mungu alimtambua kama shujaa, kama shujaa wa Bwana, ambaye ukifuatilia habari yake utaona ya kwamba alileta ushindi mkubwa sana. Mungu alimtumia na Gideon aliweza kusababisha baraka katika taifa la Israeli. Tunapoenda katika masomo haya, nikukaribisha sasa utembee pamoja nami. Ahadi yangu ya kwanza nilipokuwa natambulisha somo hili, nilisema nitakuletea wanaume shujaa, wanaume waliotajwa katika Biblia. Gideon ni mmojawapo ya wanaume shujaa waliotajwa katika Biblia, lakini ni somo lijalo. Niweke msingi kwanza, na niliahidi nitaanza na mwanaume wa kwanza ambaye anaitwa Adama. Adam au Adama. Neno Adam ni tafsiri ambayo inaleta maana ya Adama. Adama ni ule udongo mwekundu uliotepeta ambao ni kama udongo uliovurugwa na kuandaliwa kwa ajili ya kufyatuliwa tofali, lakini ni udongo mwekundu. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mungu alifanya maandalizi ya kumuumba mtu, akasema na tufanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu, wakatawale, wakamiliki na kutiisha. Na Biblia inaendelea nasema, siku ile Mungu alimuumba mtu, akamuumba mtu mme, na ndani yake akaweka mtu mke. Lakini ninachotaka kusema, aliyetangulia kuumbwa akaishi katika mwonekano ni mtu mme. Na Biblia inasema Mungu alimwandaa mtu mme baada ya kuwa ameandaa mazingira yote katika bustani ya Edeni. Na maandiko yanasema Mungu akamkabidhi ile bustani ya Edeni. Huyu Adama tunayezungumza habari zake ni mwanadamu ambaye Mungu amemuumba na amemuandaa na amemuweka ili aweze kusimamia bustani ya Edeni. Kwa sababu ya mazingira, nataka nikuonyeshe tu mambo ya msingi kabisa. Ninapoelezea, nitaka nitoe maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 15 mpaka ule mstari wa 23. Unapoenda kusoma mahali pale utaona Biblia inasema Mungu akamtwaa yule mtu akamweka katika bustani. Bustani hapo nyuma utaona ni kwamba Mungu alikuwa amechipusha kila aina ya miche na miti yenye matunda. Alikuwa ameandaa na mito ya maji inatiririka kuelekea ile bustani, na ile bustani ilikuwa na mahitaji yote. Kwa hiyo Mungu akamtwaa yule mtu akamweka katika ile bustani. Biblia inasema Mungu akamkabidhi ile bustani ili akaitunze, ili akailime, ili akailinde. Mambo matatu: kuilinda, kuilima na kuitunza, yaani kuiangalia iwe salama. Biblia inaposema alimtwaa mtu akamuweka mahali hapa, mtu mke bado hajaumbwa. Na ndani ya ile bustani Biblia inasema Mungu alichipusha miti mikubwa miwili. Mti mmoja unaitwa mti wa matunda ya uzima na mti mwingine unaitwa mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya. Mungu akamwagiza yule mtu. Ukisoma Biblia inasema, Biblia haisemi akawaagiza, inasema akamwagiza yule mtu, yani mtu mme, asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nataka nikwambie mpenzi wangu msikilizaji, aliyepewa maagizo ya kuilinda bustani si mwanamke, ni mwanaume. Aliyepewa maagizo ya kuilima bustani ni mwanamume. Aliyepewa maagizo ya kuitunza na kuipalilia na kuhakikisha mazingira yako salama ni mwanaume. Aliyepewa maagizo ya kutokula mti wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya ni mwanaume. Kwa hiyo unaweza kuona Mungu alikabidhi mambo yote kwa mwanaume. Haya ni mambo ya msingi ambayo nataka uone tunapoendelea kujifunza. Huyu mwanaume Mungu anamuona kama mwanaume shujaa ambaye anaweza kusimamia mambo, ambaye anaweza akasimamia uumbaji wa Mungu, ambaye anaweza kulinda bustani ya Mungu, ambaye anaweza kutunza kila aina ya kitu kilichoko katika bustani. Biblia inasema pia ya kwamba Mungu aliweka agano. Kuna kitu kinaitwa agano la Kiedeni kati ya Adamu na Mungu. Mungu hajaweka agano na Hawa. Mungu aliweka agano na Adamu. Ndio maana unaweza kuona baada ya muda Adamu alipokuwa ametoka katika shughuli za hapa na pale, kuitunza, kuilima na kuiangalia ile bustani iweze kuwa salama na mazingira yake, ndio unaona adui shetani kwa umbo la nyoka akamfikia mwanamke Hawa, na alipofika kwa mwanamke Hawa akamdanganya. Alipomdanganya mwanamke Hawa, mwanamke akadanganyika, akala tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Nacho hata useme au uone mahali pale unaposoma vizuri ya kwamba aliyekula tunda la ujuzi wa mema na mabaya Wa kwanza kabisa sio mwanaume, ni mwanamke aliyedanganywa na shetani kwa fumbo la nyoka. Si mwanaume, ni mwanamke. Lakini mwanamke alimbembeleza mme wake. Mwanamke alitumia hali ya ubembelezi, akambembeleza mme wake Adamu, na yeye akaonja lile tunda, kwa sababu alikuwa amefunga agano na Mungu ya kwamba asile lile tunda. Alipokula tu lile tunda, ndio maana unaweza kuona Biblia inasema macho yao yalifumbuliwa, na walipofumbuliwa macho, Biblia inasema wazi ya kwamba walijitambua ya kwamba wako uchi. Kwa nini walijitambua wako uchi? Biblia inasema utukufu wa Mungu uliondoka, na utukufu wa Mungu ulipoondoka, wakatambua udhaifu wao, wakatambua mahitaji yao, wakatambua ya kwamba wameachwa, wakatambua kwamba sasa wanahitaji uwepo wa Mungu. Aliyechangia kuondoa utukufu wa Mungu ni nani? Sio mwanaume, ni mwanamke, kwa makubaliano ya nyoka, kwa kudanganywa na nyoka. Lakini nataka niseme ya kwamba kwa ajili ya ule upendo wa mwanaume kumpenda mwanamke, aliona ya kwamba kwa sababu kipenzi changu kimekwisha kula na mimi nimetambua ya kwamba mimi ni mwili mmoja. Maandiko yanasema hata Hawa alipotoholewa, alipofanyiwa operation ya damu, akatolewa Hawa, Adamu akiwa kwenye usingizi mzito. Biblia inasema alipoletwa kwa Adamu, Adamu alipomtazama, Biblia inasema alimpenda, alipompenda akamfurahia. Jambo la kwanza ni upendo. Alimpenda Hawa, alipompenda akamfurahia. Kumfurahia manake ya kwamba alionekana anamvutia. Kwa hiyo Adamu akamuita jina. Nisikilize mpenzi wangu msikilizaji, Mungu akumpa jina Hawa, Mungu akumpa jina mwanamke, lakini Adamu ndiye aliyempa jina mwanamke. Kwa nini? Biblia inaniambia wazi ya kwamba hata viumbe vyote ambavyo Mungu alikuwa ameviumba vilipitishwa mbele ya mwanaume, vilipitishwa mbele ya Adamu ili Adamu aviite majina. Na Biblia inasema kila jina aliloliita katika kila kiumbe ndio jina lililoendelea, ndilo jina linaloendelea. Kwa hiyo Adamu ndiye aliyembatiza mke wake akamwita jina Hawa. Maana ya Hawa, mama yao na Hawa wote watakaoendelea kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema ninamaanisha jambo ya kwamba Mungu anafanya kazi zaidi. Kwenye maandiko tumeona Mungu anatengeneza agano na mwanaume, na Mungu anamtambua mwanaume kama kiongozi, kama msimamizi, kama mtawala anayesimamia. Biblia inasema hata baada ya anguko, Mungu alimwambia mwanamke, sasa utakuwa chini ya mmeo na mme wako atakutawala. Inamaanisha mwanamke aliwekwa chini ya maongozi ya mwanaume na maelekezo ya mwanaume. Nini ninachotaka kusema? Mungu anataka mwanaume aongoze, mwanaume akae mahali pake, mwanaume arudi kwenye msingi ili aweze kusimamia. Mpenzi wangu msikilizaji, mwanaume anapoacha mahali pake, mwanaume anapoacha nafasi yake, mwanaume anapopoteza majukumu yake, mwanaume anapozembea, mwanamke anateki cover. Mwanamke anapoenda kushika nafasi ya mwanaume, mambo yanaharibika. Tunaona Hawa aliposhika maamuzi katika ile bustani, mambo yaliharibika. Nataka niseme na wewe leo ya kwamba Mungu wa mbinguni ana mpango na mwanaume, anataka azungumze na mwanaume kupitia mafundisho haya. Tunapoendelea kujifunza, nitazungumza mambo mengi. Nikuage kwa wakati huu nikisema ya kwamba endelea kutufuatilia katika mafundisho haya, utabarikiwa. Nazungumza na wewe mwanaume shujaa, ukae mahali pako, maana Mungu ana mpango na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Ukitaka kuwasiliana nami moja kwa moja, wasiliana nami kupitia namba hii 0784 86 83 13. Hii ni namba ya huduma. Narudia tena 0784 86 83 13.
Na kwa namba ya WhatsApp, kama unataka kuwasiliana nami kupitia WhatsApp, wasiliana kupitia namba hii 0754 678 331, 0754 678 331. Naitwa Kuhani Afundishaye Dr. Mafuru, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.